Niliamua kuingia mitandaoni na kutafuta mwenyewe matangazo ya upangishaji wa vyumba. Na ukweli nilipata nyumba kali na nzuri ambayo hata kwa mtu mwingine akiiona lazima aipende sana kama mimi nilivyoipenda hii. Basi nilichukua mawasiliano ya baba mwenye nyumba na baadaye nilimtafuta katika simu na nilimpata. Ukweli nilijitambulisha kwake kwamba mimi naitwa Frenki, naishi Kigamboni. Nia na madhumuni ya kupiga simu kwake ni kuhusu kwamba nimependa nyumba yake na pia nimesikia kwamba kuna vyumba vya kupanga. Hata yeye mzee Nguzo alifurahi kwa sababu anasema kwamba ametafuta wapangaji kwa muda mrefu wa kupanga katika nyumba yake. Wengi anaowapata wanakuja kuangalia na kuondoka. Lakini kwangu amesema kwamba anaonekana ni kijana ambaye nimetulia na nitakaa kwenye nyumba yake. Msikilizaji, hii ni story ya kweli ambayo imemtokea Frenki. Anasema katika nyumba ya mzee Nguzo, katika chumba chake cha kupanga. Anasema mwanzo wa kutafuta nyumba alitafuta nyumba nyingi sana na nzuri, lakini zote alizikataa kutokana na kwamba nyumba zenyewe zipo Uswahilini Dar es Salaam. Hivyo anasema alizikataa zote na kuziona kama hazifai kabisa. Anasema kwamba tulipanga siku ya kwenda kuonana na kuiona hiyo nyumba. Kweli siku ilifika na nilienda kupaona katika nyumba yenyewe. Nyumba ilikuwa ni Mbezi Mwisho na kweli nilienda kupaona. Na nilikiona chumba ambacho nilipaswa kukaa na nikakipenda. Sikutaka kuchelewa hata kidogo. Nikalipia papo hapo. Nililipia kodi ya miezi 6 ya mwanzo, maana ndiyo kawaida ya nyumba za kupanga za watu wengi ambao huchukua kodi ya miezi 6 halafu mingine baadaye utalipa. Basi nilivolipia nilitoa taarifa kuwa nitahamia kesho yake asubuhi na mapema sana. Niliondoka zangu na kurudi Kigamboni ambako ninapokaa. Basi nilipotoka pale nilianza safari ya kurudi nyumbani moja kwa moja na kufika nyumbani Kigamboni. Sikutaka kupumzika wala. Nilianza kupanga vitu vyangu vya ndani chap kwa haraka ili kesho asubuhi nifanye kuondoka tu hapo na kuhamia kwingine. Nikapanga vitu vyangu vyote maana nilikuwa na vitu vingi sana. Nilipanga mpaka jioni na nilichoka sana sana. Yaani nilipoangalia saa yangu ya mkononi nikakuta ni muda umeenda sana. Ilikuwa ni muda upatao saa 3. Niliamua tu nilale zangu maana sikuhisi hata njaa. Ila nilichoka tu, hivyo niliamua nilale zangu na asubuhi niwahi maana ilikuwa ni mbali sana. Nilipokuwa natokea mimi hapo Kigamboni na ninapoelekea palikuwa na umbali mrefu kidogo. Hatimaye asubuhi ilifika na mapema kila kitu niliweka sawa na nilimtaarifu mwenye usafiri ili aje abebe vitu vyangu. Na yeye hakuchelewa sana, alikuja haraka iwezekanavyo na kuanza kupaki vitu. Tulivitoa ndani na kuviingiza katika gari hilo. Hatukuchukua muda, tulimaliza mara moja, na mimi kilichobaki kwangu kilikuwa ni kuwaaga wenyeji wangu wa pale kwa ushirikiano wao kwa kipindi chote walichokaa na mimi. Niliwashukuru sana sana kwa wema wao, ila kwa sasa niliamua kuhama hapo kwa kubadilisha mazingira ya Kigamboni na kwenda kukaa Mbezi. Basi nilimaliza kuaga na kuondoka zangu na kuanza safari ya kuja Mbezi. Siku zote wahenga husema sikio la kufa huwa halisikii dawa, au kurukaruka kwa maharage ndio kuiva kwake, au mchagua jembe si mkulima, au asiyesikia la mkuu huvunjika mguu. Hii yote ni misemo ambayo mpaka leo hii watu huishi ndani ya misemo hiyo. Ningelijua nisingefanya hivyo. Yote hayo hutokea baada ya kitu kutokea. Na maneno haya yote yanamkuta kijana mwenzetu Frenki. Laiti angejua asingeenda kupanga hata katika nyumba hiyo, maana ni majanga matupu na matatizo juu. Tena sio madogo, ni makubwa kabisa. Lakini hakuwa anajua yote hayo Frenki. Anasema kwamba dereva aliendesha gari mpaka alifika maeneo ambayo anayohamia Frenki. Wakati anashuka katika gari ile nje ya nyumba alimkuta mzee na wakaka wawili na wadada wawili. Jumla ya wote hapo walikuwa wapo watano, lakini Frenki alishangaa kuona kila mtu anamwangalia yeye mpaka akahisi kitu. Frenki akaanza kujiuliza mambo mengi tu ambayo alikuwa hajui majibu yake. Alishusha vitu vyake Frenki vyote na kutoka kwenye gari na kupeleka ndani. Halikuwa zoezi gumu sana ambalo lingechukua muda mwingi. Basi alimaliza kwa masaa machache tu na baadaye kulipia gari lile na gari likaondoka zake na kumwacha Frenki akiwa amemaliza kila kitu pale nje.
Aliingia ndani na kuanza kupanga vitu vyake vya ndani chap kwa haraka. Alipomaliza aliangalia muda akakuta ni saa 4. Alitoka na kwenda zake dukani kutafuta chochote kitu ili apike. Wakati anatoka pale ndani na kwenda nje alikutana na paka mkubwa sana, tena wa ajabu sana. Frank alishtuka kuona ule paka, halafu ni wa ajabu sana. Maana paka alikuwa anaonekana kuwa na miguu ya mtu na vidole vyake vilikuwa ni vya binadamu kabisa. Aliogopa sana kiasi cha kutetemeka mwili mzima. Cha ajabu ni kwamba ule paka alipita na kuingia chumbani kwa Frenki. Alipiga kelele kubwa sana mpaka wapangaji wengine walishtuka na kuja kuingia ndani kuona kipi kimemfanya mpangaji mwenzao mpaka apige makelele yote hayo. Wapangaji wengine walikimbia ndani kuangalia zile kelele ambazo walizisikia zilikuwa ni za nini. Kweli walifika mpaka ndani na kumkuta Frenki akiwa anatetemeka na macho akiwa amemtoka kwa uoga wake kwa kitu alichokiona. Wapangaji wenzio walipokuja pale walishangaa kumkuta mpangaji mwenzao yupo kwenye hali ile, na mmoja kati yao alimuuliza swali. Vipi mwenzetu? Mbona umetushtua sana jamani? Maana si kwa kelele hizo ulizopiga. Vipi? Kuna nini jamani? Tuambizane basi, tatizo ni nini? Frenki alitikia kwa uoga kidogo na kuambia, jamani samanini kwa kuwasumbua. Pia samahani kwa kuwapigia kelele. Yani hata sielewi nielezee vipi. Lakini yote kwa yote mwenzenu sielewi nini kinaendelea humu ndani. Maana leo sasa hivi natoka chumbani kwangu nafika hapa niliposimama, nimekutana na kitu cha ajabu sana na kimeingia ndani kwangu humu. Ni kitu gani iko ulichokiona? Hebu tuambie basi. Aliitikia mpangaji mmoja na kuzungumza hivyo. Ukweli sijawahi kuona paka mwenye miguu ya ajabu kama huyo. Nimemuona paka na miguu ya binadamu. Ndio maana nimeogopa na kuniona mpaka hapa nilipo. Sijui nimefikaje. Nilikuwa napiga makelele huku nakimbia. Na siwezi kuingia ndani maana naogopa sana. Alielekea uelekeo ndani kwangu. Watu wote walistaajabu na kujiuliza, kila mtu akisema la kwake. Wengine wakisema kwamba kumekucha. Kumekucha. Hii ni nyumba tu, lakini hata sijui ina nini. Sijui kuna nini humu ndani. Maana kila mpangaji akija katika hicho chumba ambacho umeingia wewe, lazima akione hicho kitu cha ajabu. Mzee Nguzo alikuja na kuuliza, vipi jamani? Kuna tatizo hapa? Mbona mmejazana hivi? Halafu mbona mgeni yupo kwenye hali hii jamani? Mnamwangalia tu, simu msaidie sasa kama anahitaji msaada, na kama hamna msaada simuondoke. Nendeni kwenye vyumba vyenu haraka sana. Maana mmekalia umbea tu hapa na ujinga. Ondokeni haraka sana wapumbavu nyie. Mzee Nguzo aliwafukuza wapangaji wake na kuwaambia watoke kwa sababu hawana msaada wowote ule. Hivyo waondoke na wamekalia umbea tu. Na kweli watu waliondoka na kubaki Mzee Nguzo pamoja na Frenki. Wakati wako pale, mara Mzee Nguzo alimuuliza Frenki, vipi kijana, kuna shida hapa? Mbona kama upo na uoga fulani hivi? Unaogopa kitu gani? Hebu niambie. Kuna nini? Maana hata sielewi yani. Mzee, kweli kabisa kuna shida. Lakini shida yenyewe hata sielewi nikwambiaje mzee wangu. Maana najua utaona kama ni dharau hivi, lakini mzee, ukweli ni kwamba wakati nimemaliza kupanga vitu vyangu, niliamua kutoka nje. Lakini wakati nafunga huu mlango, mara nakutana na kitu cha ajabu sana. Tena kinatisha sana mzee wangu. Kitu gani hiko ambacho wewe kimekupa stress? Eti mwanangu. Kitu gani hiko? Naomba uniambie nijue na kusaidia vipi. Baba, kweli kuna kiumbe cha ajabu nimekutana nacho hapa mlangoni na kimeingia ndani kwangu. Na cha ajabu zaidi ni kwamba nimekiona hicho kiumbe kina miguu ya binadamu. Mzee, naogopa sana jamani. Na ndio maana wapangaji wenzangu walikuja hapa. Nilipiga kelele za uoga na ndipo walikuja kuniangalia. Yule mzee alicheka sana kisha akazungumza. Mwanangu, hicho ni kitu cha kawaida sana. Sasa kwa nini upige kelele zote hizo jamani kijana wangu? Tulia kidogo, halafu relax kijana, sawa? Hicho ni kitu cha kawaida sana. Frank ilibidi ashangae kwanza na kujiuliza moyoni mwake.
Alijiuliza vitu vingi sana ambavyo hakuwa na majibu sahihi kwa upande wake. Frenki alimjibu mzee Nguzo, kwa nini mzee unasema ni kitu cha kawaida wakati sijui kama nitaweza kuingia ndani kwangu? Maana kitu chenyewe ni cha ajabu sana baba yangu, siwezi kabisa. Siwezi kuingia ndani. Frenki aliogopa sana kwa kuambiwa vile kwamba asijali, wakati kwake hakikuwa kitu cha kawaida kabisa, ni kitu cha ajabu sana na hakuwahi kuona hapo kabla katika maisha yake. Alipomaliza kuzungumza naye tu, baba mwenye nyumba aliondoka zake, naye alibaki akimwangalia tu anavyoondoka bila kumwongelesha chochote. Naye Frenki alinyanyuka na kuanza kufungua mlango wa chumba chake kwa uoga, huku akiwa anachungulia ndani kama vile mtu anayetafuta kitu kilichopotea. Aliangalia huku na kule ndani ya chumba chake na hakukuwa na kitu chochote kile. Alishusha pumzi yake kwa nguvu zote na kuzungumza, asante Mungu kwa kuwa kitu nilichokuwa naogopa hakipo humu ndani tena. Maana tokea nizaliwe sijai kabisa kuona kitu kama hiko jamani. E Mungu, naomba nisaidie mimi na unipiganie mwanao. Alizungumza hivyo Frenki akiwa anaomba kwa Mungu wake. Alipomaliza alitoka na kwenda zake nje ili aende zake dukani kwa ajili ya kufanya mahitaji yake binafsi. Alipofika nje aliwakuta wapangaji wenzio wakiwa wapo busy sana na kazi zao. Mara mpangaji mmoja alizungumza, mpangaji wa kike alizungumza huku akisema kwamba, kaka vipi, mbona hivyo? Ngoja nikwambie kitu kakaangu. Hebu kuwa na amani kwa sababu unajua kitu kama hiko ulichokiona ni kidogo sana katika chumba chako. Kwa kuwa kuna mwenzio alikuwa anakaa kwenye hiko chumba, alikuwa anaona mambo kama hayo, lakini kila akimwambia baba mwenye nyumba matatizo yake alikuwa hapati majibu sahihi, mpaka alipoamua kuhama yeye mwenyewe na kumwachia chumba chake na kodi aliiacha kabisa. Kwa hiyo sisi tunakuonea huruma wewe hapo, kwa sababu bado ni mgeni na itabidi tu uvumilie mpaka mwisho, halafu ujue baadaye unafanyaje, maana bado ni mapema sana kudai pesa yako ya kodi. Wewe vumilia tu sawa, na kila kitu utakachokiona lalamika kwake, hata kwa wapangaji wenzio, maana ukikaa kimya haitosaidia kitu, sawa kakangu? Dada yule alimwambia Frenki hivyo, na Frenki alipotaka kujibu tu aliitikia mkaka mwingine akimwambia, bro, unajua nini? Dada amesema kitu cha ukweli kabisa. Yaani wewe ukiwa unapata shida ama tatizo lolote, usiogope kusema. Usiogope wala nini. Ukiogopa ndo unazidi kuficha maovu. Wewe kuwa tu huru na sisi. Usije kujiona simba wakati kumbe bado ni swala tu. Kwa hiyo usituogope sisi. Sisi ni ndugu zako sawa? Hauna mwingine hapa zaidi ya sisi tuliokuwepo hapa. Hata kama wengine wapo katika vyumba vya nje, lakini ni ndugu zako hivyo hivyo, sawa brother? Sawa jamani, nashukuru sana wapangaji wenzangu, maana naogopa sana. Nimekutana na nyumba nyingi lakini sikuwahi kabisa kuona kitu cha ajabu kama hapa. Na nimeongea na mwenye nyumba, anachonijibu ni kwamba anachonijibu yani anajua yeye. Nashindwa hata kuongea, yani mpaka namshangaa sana. Hata sijui kwa nini ananijibu vile. Na nimejiuliza maswali mengi tofauti tofauti kiasi cha kwamba sijapata majibu mwenzenu. Ila nashukuru sana wapangaji wenzangu kwa kuniambia hivyo. Kidogo nakuwa na matumaini na imani ya kuwa kwamba nipo na ndugu zangu. Asanteni sana sana. Sasa mimi naenda dukani hapo kucheki mahitaji ili nije kupika jamani. Sawa, waliitikia wapangaji wenzake kwa pamoja. Frenki alitoka na kwenda zake dukani, palikuwa na umbali kidogo. Na dukani alitumia kama dakika kadhaa kufika huko dukani alipotaka kwenda. Alifika na kufanya manunuzi mbalimbali ya mahitaji yake binafsi. Alipomaliza alirudi zake tu nyumbani. Wakati yupo njiani anarudi nyumbani alikutana na baba mwenye nyumba yake. Lakini Frenki alishangaa kuona baba mwenye nyumba yake yupo tofauti na alivyomzoea. Frenki alitamani kumuita mzee yule lakini aliogopa, maana alimuona amevaa msuli na t-shirt nyepesi tena nyeupe kabisa, akiwa amebeba mfuko mweusi ambayo haikuwa mifuko ya dukani ya kawaida, ulikuwa ni mfuko wa aina ya peke yake kabisa. Na pia alikuwa ni mtu mwenye wasiwasi fulani, hivyo Frenki alimwangalia na kumwacha na mambo yake.
Lakini mzee Nguzo alitembea hatua kadhaa na kufika mbele kidogo, mara alisimama na kuinama. Ni kama mtu alikuwa anachota kitu kwenye ardhi pasipo Frenki kujua. Basi yule mzee alifanya hivyo kisha akanyanyuka zake na kuendelea na safari yake. Frenki alifika katika nyumba ambayo alikuwa amepanga. Alipofika tu alitamani sana kuambia wenzie alichokutana nacho njiani, lakini moyo wake ukawa una sita, lakini ilibidi aseme tu kwa wapangaji wenzie. Jamani, wapangaji wenzangu, nilichokiona huko mtaani jamani, hata sikuelewa hata kidogo mwenzenu. Frenki aliposema vile, wapangaji wenzie wote walishtuka na kumuuliza, kuna nini umekiona huko njiani jamani? Mbona unatutisha sasa eh? Eti tuambizane jamani, kuna nini? Jamani, nimekutana na baba mwenye nyumba, mzee mwenye nyumba huko chini. Lakini cha ajabu ni kwamba anaonekana ni mtu mwenye wasiwasi sana. Alafu mkononi amebeba mfuko wa ajabu sana ambao hata sikuuelewa kabisa. Yaani sijui kabisa ni mfuko wa wapi ule. Na pia ulikuwa ni mweusi. Aliwaambia hivyo wapangaji wenzie. Mara mmoja wa wapangaji alizungumza na kusema kwamba, umemwonea wapi huyo mzee? Umemwonea wapi kwani? Maana hapa kaondoka muda sana. Hata hatujui ameenda wapi. Kwanza hapa tunashangaa ulivyotuambia kwamba umekutana naye huko chini huko. Alizungumza mmoja na mwingine aliitikia kwa kuzungumza pia. Ah, jirani, huenda kama umekutana naye huko basi ni yeye, wala hujakosea. Kwanza hapa tunapoongea hivi asije akatusikia, si mnamjua kabisa. Akija hapo wote atatubaraza na kutuambia kwamba acheni umbea sijui ni nini. Kama muda ule alivyotufukuza kule, mnakumbuka vizuri. Lakini hapa kila mtu afanye yake jamani tu. Baadaye jioni tutakaa ili tuzungumze vizuri. Basi wote waliondoka na kwenda kufanya mambo yao, na Frenki aliingia chumbani kwake bila uoga wowote, akijihakikishia kuwa hakuna jambo lolote ambalo lingeweza kumuogopesha. Basi alifanya mambo yake yote kama kupika, alipika na kumaliza, kisha alikula. Na muda ulikuwa umeenda sana. Aliamua apumzike kwanza na maanisha alale. Alilala sana kwa kuwa alikuwa amechoka na purukushani za kupanga vitu vyake na kazi zingine, alilala. Wakati yupo usingizini, mara ghafla alihisi kama ameguswa kwenye mguu yake, yaani kwenye unyayo wake. Alishtuka akatizama huku na kule, hakuona kitu chochote kile. Aliamua tu alale zake maana hakuona lolote lile. Usingizi ukampitia tena, na sasa wakati huo alihisi kitu cha ajabu ambacho kilikuwa ni kikubwa na cha kutisha sana. Basi Frenki alipokaa pale kitandani alihisi akiitwa kwa sauti kubwa sana tena ya ajabu sana ambayo ina mikwaruzo ikiita, "We Frenki, Frenki, Frenki," huku akiwa anacheka kwa nguvu sana. Lakini Frenki alijua upo ndotoni tu bado, kumbe sasa ilikuwa ni kweli. Na ilikuwa ni mapema sana, saa 12 jioni, hata giza halijaingia kabisa. Frenki aliamka baada ya kuona mambo yanaendelea sio ya jua. Aliposhtuka alimkuta mtoto mchanga yupo kando ya kitanda chake. Lakini cha ajabu ni kwamba ule mtoto alikuwa analia na kutoa machozi ya damu na hatoi sauti ya kichanga. Alikuwa anatoa sauti ya mtoto wa miaka 3 tu. Na mtoto huyo jinsia yake ni ya kiume, lakini alikuwa analia sauti ya kike kabisa. Ndipo Frenki alipochoka kabisa, akili yake ilichoka mno. Alijikuta ameshindwa hata kukimbia, amebaki tu pale pale kitandani. Alishangaa haja ndogo imemtoka papo hapo. Alipoona haja ndogo imemtoka ndipo aliposhtuka na kuzungumza. Ah, Mungu wangu, kumbe ni kweli ninachokiona. Na ndicho ambacho kimenifanya mpaka nikojoe kitandani? Hapana, siwezi. Siwezi baki hapa ndani. Siwezi kaa na kitu cha ajabu namna hii. Frenki alitoka ndoki mpaka nje na kukutana na mtoto wa mwenye nyumba ambaye ni mtoto wa mzee Nguzo. Alishangaa kumuona Frenki amekimbia kutoka ndani kuja nje ambako alijua kuna msaada zaidi. Ilibidi yule mtoto wa mwenye nyumba amuulize, jamani, kuna nini mbona unakimbia hivyo? Halafu unahema kiasi hiko? Nahisi wewe ndio ule mpangaji mpya ambaye umehamia leo. Kuna tatizo gani tena? Frenki alizidi kuhema kwa nguvu na kumwambia yule dada, samahani, naomba maji ya kunywa. Naomba kaniletee dada yangu tafadhali. Sawa, nakuletea hayo maji basi, usijali kakangu, nisubiri.
Yule dada alitoka pale na kwenda ndani kwao kumchukulia maji ya baridi na kumletea ili anywe. Alifanya hivyo kisha alitoka ndani na kumpelekea Frenki maji ya kunywa ambayo aliyaomba. Frenki aliyapokea na kuyanywa haraka haraka yale maji, kisha akashusha pumzi yake kwa nguvu na kumwambia yule dada, "Asante sana ndugu yangu, maana mimi ni mgeni hapa, lakini vitu ninavyokutana navyo humo ndani, tena chumbani kwangu, hata sielewi jamani nini. Sielewi nini kinaendelea. Yaani mpaka nakiogopa sasa chumba changu mwenyewe dada, nakiogopa sana. Do. Pole sana kakaangu. Maana mambo hayo kwenye nyumba za kupanga tena za huku ni kawaida sana kakaangu. Kwa hiyo hapa ninachokushauri tu, wewe sali sana na umuombe Mungu, maana yeye ndio kila kitu katika maisha ya binadamu. Sawa kakaangu, wewe fanya hivyo tu. Frenki aliambiwa vile na yule mtoto wa mpangaji. Pia anaonekana ni mtu mwema kwa kuwa amemshauri vizuri sana Frenki. Alifarijika sana kwa maneno ya yule binti. Alipotaka kuondoka Frenki kwenda nje kidogo na nyumba, mara yule mdada alimuita tena. "Abe dada, kuna tatizo dadangu?" Frenki alimuitikia na kumuuliza hivyo yule mtoto wa mwenye nyumba, naye alimjibu, "Ni kweli kuna kitu nataka nikwambie hapa kakaangu, kama hautojali lakini." Kitu gani? Ni kitu gani iko dadangu jamani? Kitu chenyewe ni hivi. Huna hata kitabu kitakatifu cha Mungu, hata Biblia labda, au maji ya baraka, eti kaka? Dada yule alimuuliza Frenki swali ambalo hakujibu kwa wakati. Ulipita muda kidogo, Frenki alijibu lile swali ambalo ameulizwa na yule mdada na kumwambia, "Dada, mimi ndani kwangu sina kitu chochote kile. Yaani nipo nipo tu, hata maji ya baraka sina kabisa. Yaani naona hata aibu jamani. Mtu kama mimi Mkristo kabisa, Mkristo mzima, sina hata hivyo vyote, yani dada yangu, najisikia aibu sana." Frenki alimwambia hivyo yule mdada kwamba hana kitu chochote kile. Na ni aibu pia kubwa sana kwamba Mkristo kama yeye hana chochote kile cha kanisani. Ndipo yule mdada alipomjibu na kumwambia kwamba, "Okay, sawa Frenki. Unajua vitu kama hivyo unatakiwa tu uwe navyo ndani hata kama uendagi kanisani, ila ni muhimu sana kuwa navyo tu." Sawa kaka, basi ngoja mimi baadaye nikitoka nitaenda kanisani, nitakuchukulia maji ya baraka na kukuletea utumie. Na imani tu utakuwa sawa na mambo yote hayo yataisha. Sawa kakangu. Ilipita muda kidogo, Frenki alijibu lile swali aliloulizwa na ule mdada na kumwambia, "Dada, mimi ndani kwangu sina kitu chochote kile, yani nipo nipo tu, hata maji ya baraka sina kabisa. Yaani naona hata aibu. Mtu kama mimi Mkristo mzima sina hata hivyo vyote yani." Frenki alimwambia hivyo yule mdada kwamba hana kitu chochote kile, na pia anahisi aibu sana kwake kwamba yeye ni Mkristo alafu hana chochote kile cha kanisani. Ndipo yule mdada alipomjibu na kumwambia kwamba, "Okay, sawa sawa Frenki, unajua vitu kama hivyo unatakiwa tu uwe navyo ndani hata kama uendagi kanisani, ila ni muhimu kuwa navyo tu. Sasa sikia, sikiliza kakaangu, mi baadaye nikitoka nitaenda kanisani, nitakuchukulia maji ya baraka na kukuletea utumie, na imani tu utakuwa sawa na mambo yako yote yatakuwa sawa. Sawa kakangu?" Sawa dada, nitashukuru sana kwa moyo wako, maana utakuwa umeniokoa na mambo ninayoyaona humu ndani. Yaani ndani ya chumba changu kuna mauzauza mengi sana. Siku ya kwanza tu kama mwaka kwangu, naona vitu vya ajabu sana dada. Usijali kaka, vitaisha tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Kikubwa ni maombi tu na kuwa na imani. Ukifanya hivyo kila kitu chako kitakuwa sawa. Sawa, sasa inabidi uwe mvumilivu tu kakaangu. Ila baadaye nitakuletea maji, maana kanisani kwetu sio mbali na hapa. Kwa hiyo muda huu saa 12 ngoja niende, nikirudi na kuja kukupigia hodi, sawa? Alizungumza hivyo ule mdada na kuondoka zake kwenda huko kanisani. Ilibidi Frenki akae tu pale chini na kushika tama kwenye shavu lake huku akiwa na mawazo sana. Alikuwa na mawazo sana ndani ya moyo wake kiasi cha kwamba alifikia hatua ya kusema leo nitaenda kulala zangu nyumba za wageni tu. Aliwaza hayo katika moyo wake. Basi muda ulienda, alikaa pale chini mpaka saa 1:30 usiku. Alikaa pale pale. Wapangaji wenzio walikuwa wakimpita tu pale alipokuwa amekaa mpaka alijishtukia mwenyewe na kunyanyuka na kwenda chooni. Baada ya hapo alitoka na kuanza kujifikiria ni jinsi gani ataingia ndani kwake kwa mauzauza yale ambayo alikuwa anayaona. Alijipa moyo konde na kuvaa vazi la kishujaa na kwenda chumbani kwake. Alipofika mlangoni tu alisimama na kupiga ishara ya msalaba na kuanza kufungua mlango wake taratibu na kuingia kwa uoga kiasi cha kwamba hakutaka hata kama kuna mtu ndani asijue basi kama kuna mtu anaingia mule ndani. Aliingia na kuanza kuangalia huku na kule ndani ya kile chumba chake, lakini baadaye pale kitandani alipoangalia alikuta kuna karatasi imeachwa na kama imeandikwa maneno. Aliogopa sana Frenki. Aliamua kuisogelea ile karatasi na kuchukua mwiko na kuisogeza karibu yake ili aisome. Alipoisogeza barua ile hakuishika, ila aliiacha pale pale kitandani kwa kuwa pia alikuwa ameisogeza karibu na ilikuwa karibu yake. Aliona kila kitu kilichokuwa kwenye ile barua na alianza kuisoma. Najua haunijui wala nini, ila upo ndani ya himaya yangu na haujaambiwa lolote lile kuhusu chumba hiki. Sasa nimeona nikwambie kwa kutumia barua hii, ndani ya chumba changu sitaki kelele zozote zile, ziwe za mziki au kitu chochote kile, sitaki. Na kama utavunja maagizo haya, kitakachokukuta utahadithia kwa wengine. Frenki alishtuka sana kuona barua ile yenye maneno mazito sana ndani yake na vitisho vya kumkataza kwamba asifanye lolote ndani ya chumba anachokaa. Frenki aliwaza sana kisha akazungumza na moyo wake. Aliyeandika barua hii ni nani tena jamani ya vitisho hivi? Mbona baba mwenye nyumba hajaniambia kitu kama hiki? Na huyu ni nani ambaye ameandika hii barua? Mbona mtihani huu? Alizungumza hivyo kimoyomoyo na hakupata majibu yoyote yale. Wakati anaongea hivyo, ile barua ilikuwa kitandani, lakini cha ajabu alipomaliza tu kuisoma ile barua ilipotea ghafla. Yesu wangu, Mungu wangu, nini hiki jamani? Ukiangalia muda umeenda, ilikuwa ni saa 3 na alichokiamua ni kutafuta dawa ya usingizi ili anywe alale tu. Alitafuta sana dawa lakini hakupata na alitamani akanunue. Aliangalia muda ulikuwa umeenda sana. Aliamua akae tu kitandani pale na kuangalia tu kitakachojiri ni nini. Basi alikaa kitandani na alikuwa na mawazo sana, hata njaa hakusikia tena. Alikaa kitandani mpaka usingizi ukampitia hapo hapo na kujikuta amelala sana. Alipokuja kushtuka ilikuwa ni saa 11 alfajiri. Tena alishtuka baada ya kuona simu yake imeita, alafu imekata muda huo huo. Kwa muda ule aliamua tu amke aanze kujiandaa na kwenda kwenye pilika pilika zake, maana yeye ni mfanyabiashara Kariakoo. Alijiandaa na kuandaa chai kabisa, na kwa kuwa muda ulikuwa ni saa 11 alfajiri, alipiga pasi nguo zake kisha aliipua chai katika jiko lake la gesi na kuweka katika chupa, na ilipofika saa 12 alienda kuoga na kupiga mswaki, na alipomaliza alirudi zake ndani na kujiandaa kwa kuvaa nguo zake, na alipomaliza kuvaa nguo alimimina chai kwenye kikombe chake na kuweka sukari, kisha akaanza kunywa na mikate. Alikunywa haraka haraka kwa kuwahi kwenda na muda, na alipomaliza alitoa vyombo vyote mezani na kuvisuuza kabisa ili kusiwe na mambo mengi baadaye akirudi. Alipomaliza aliamua sasa kuvaa viatu na kubeba begi lake lenye mambo yake ya biashara na kuanza kutoka zake nje. Alifunga mlango wake, alipomaliza aliamua kuondoka zake. Alitoka kabisa nje ya nyumba, mara alisikia akiitwa. Wewe, we kijana wewe. Frenki aliitwa na mtu ambaye hajamjua ni nani, ila alikuwa ni sauti ya mwanaume. Aliamua kugeuka na kutazama ni nani ambaye anamuita. Alipotazama alimuona baba mwenye nyumba yake, na alipomwangalia vizuri alimuona yupo uchi wa mnyama kabisa, halafu ni asubuhi na yupo nje ya nyumba yake. Hivi ni kweli au naota jamani? Mbona yule mzee yupo vile? Sasa hapa itakuwa naota. Hebu ngoja.
Alisema hivyo Frenki akiwa anahisi kama anaota hivi, bado yupo ndotoni labda. Ilibidi abaki tu kumwangalia yule mzee. Frenki hakutaka hata kumuongelesha. Alichokifanya ni kuondoka zake kwa kazini. Aliondoka na kutafuta bodaboda, na maanisha pikipiki ya kumpeleka kazini kwake. Alipata na kuondoka zake, na yule mzee alibaki pale pale nje. Wakati yupo kwenye pikipiki alimuuliza yule dereva wa pikipiki, "Hivi kaka, samani, eti unamjua mzee Nguzo yule anayekaa pale juu?" Frenki alimuuliza hivyo dereva wa bodaboda, naye alimjibu na kumwambia kwamba, "Oh, mwanangu namjua. Si yule mzee ambaye anapenda sana kuvaa kanzu au misuli?" Ndio, huyo huyo mzee, ndio huyo huyo. Hujakosea kabisa. Amefanya nini? Mbona unaniuliza hivyo? Niambie babu. Dereva yule alimuuliza hivyo Frenki, naye alimjibu, "Kaka, mimi pale ninakaa na siku mbili tu yani. Nakaa pale kwake. Ndio nimehamia juzi tu. Lakini vitu ambavyo naviona mimi usiku najuta sana kuhamia pale. Na ndio kwanza ni mapema hii. Yaani sielewi hata hatima yangu yani mwanangu." Frenki alizungumza hivyo akimwambia yule bodaboda ambaye alimpakia. Mara yule mkaka alimjibu, "Da, pole sana brother. Kwani aliyekupeleka pale kwenye ile nyumba ni nani? Au ni dalali yupi huyo?" "Du, unafikiri namjua basi? Hata simjui yani kabisa, ni simfahamu. Pia aliniambia kwamba ile nyumba ni ya watu wa dini, hakuna tatizo lolote pale." Du, pole ese. Usilolijua ni sawa na usiku wa giza bro. Yaani ni kizaazaa pale. Yaani kila mpangaji anayekuja hapo lazima alalamike, sijui kwa nini yani. Ila nitafute kwa muda wako nikwambie issue ya mule ndani, sawa? Yule mkaka alimwambia hivyo Frenki, naye alikubali kwa kuitika, sawa, hamna shida kaka. Basi baadaye jioni utakuja kunifuata, maana mimi nipo hapa Kariakoo na duka langu la nguo na pia nafungaga saa 1. Kwa hiyo utanifuata. Na namba zangu za simu ni hizi hapa, andika. Frenki alimpatia mkaka yule namba zake za simu, aliandika namba zake na alipomaliza Frenki alimuuliza bei. Alimtajia bei ya usafiri na Frenki bila ya kupinga alitoa pesa na kumpatia. Waliagana na aliondoka yule dereva bodaboda, na aliondoka kuelekea dukani kwake. Alifungua mlango wa duka lake na kuanza kukagua kila kilichokuwepo ndani ya duka kama kuna usalama. Maana ana siku kama mbili ya kufungua duka, hivyo alikuta kila kitu kipo salama kabisa. Aliamua kufanya usafi maana hakuwa na msaidizi katika duka lake. Wengi ambao ni majirani zake ambao ni wauza duka walimpenda sana Frenki kwa kuwa alikuwa ni mtu mwenye roho nzuri na pia ni mtu wa watu ambaye anacheka na kila mtu wa pembeni yake. Frenki alikuwa hachagui mdogo wala mkubwa, wote alikuwa akicheka nao tu. Ila kitu kimoja ambacho Frenki alikosa, alikuwa ni mtu wa kutokwenda kanisani kabisa. Alikuwa ni mtu wa kazi kazi na yeye. Basi alipomaliza kufanya usafi katika duka lake, aliamua kutoka na kwenda kuwasalimia majirani wenzake ambao ni wauza duka wenzie. Alipita kila duka na kusalimia watu wote wa karibu. Alipofika duka la mwisho, mara simu yake iliita. Aliamua kuitoa simu yake mfukoni na kuangalia ni nani ambaye anapiga simu. Alikuta namba ngeni. Aliamua kupokea ile simu, lakini wakati anapokea mara ilikata ghafla. Aliguna na kusema, ni nani ambaye ananipigia na kukata simu jamani? Alafu mbona namba ni ngeni? Alijiuliza hivyo Frenki na aliamua kuendelea kusalimia wenzie. Alipomaliza alirudi dukani kwake na kufanya mambo yake mengine. Wakati yupo anafanya mambo yake, mara walikuja wateja mbalimbali na aliwahudumia kwa nguo ambazo alikuwa anazitaka. Kiukweli Frenki alikuwa mfanyabiashara mzuri sana. Alikuwa na nguo nzuri sana na bei yake ilikuwa ni rahisi sana. Hivyo kwake wateja walijaa sana, mpaka baadhi ya wauzaji wenzie walihisi labda anatumia uchawi katika biashara yake, lakini haikuwa hivyo. Hakuna lolote ambalo alikuwa analitumia Frenki zaidi ya uchangamfu wake na kuwajali wateja wake. Msikilizaji wangu, tuangalie hata katika maisha ya sasa hivi. Watu wengi hutumia ndumba au uchawi katika biashara zao kupata wateja. Lakini muda mwingine huwa tunajipotezea tu bahati zetu wenyewe katika maisha ya kibiashara. Lakini pia niwaambie kwamba ili kufaidi biashara yako, jaribu kuwa na heshima na wateja wako.
Wewe ni mwenzangu kama mwanaume, basi kila msichana mzuri atakayekuja basi lazima umtongoze tu. Unakuta mwingine anakuwa hivyo kwenye biashara, badala afanye biashara kama mwanaume, akija mrembo tu lazima apite naye, hahitaji kuwa naye kimahusiano. Hiyo ni mbaya. Na hata mwanamke pia hivyo hivyo. Jaribu kuwa na uoga na biashara yako na kuithamini kama unavyothamini vingine katika maisha yako. Na hiyo ndio siri kubwa katika biashara. Mheshimu kila mmoja, mthamini kila mmoja. Hiyo ni silaha moja kubwa sana katika biashara. Hivyo ndivyo alivyokuwa akifanya Frenki katika biashara yake, na wateja pia walikuwa wakimpenda sana kwa kuwa alikuwa akiwahudumia vizuri. Muda ulienda na wateja walikuwa ni wengi sana kwake. Hakuwa hata na muda wa kupumzika yani. Ilikuwa ni kazi juu ya kazi, mpaka hata chakula cha mchana kukipata alikuwa anashindwa muda mwingine. Muda wa kula ilikuwa ni mpaka ilipofika saa 10 jioni, kidogo wateja walikuwa wakipungua, na aliamua sasa aagize chakula ili ale hapo hapo na mambo mengine yaendelee. Alimuita mama ntilie na kumuuliza ni chakula kipi kilichopo. Alimjibu kwamba chakula kilichokuwepo pale ni chakula fulani na fulani. Frank alimwambia kwamba amletee tu ugali na nyama ya mbuzi na maji ya baridi. Yule mama alimuitikia. Frank alijilaza kwenye kochi ambalo lipo ndani ya duka lake akisubiria chakula alichoagiza kwa yule mama. Zilipita dakika kadhaa na yule mama alimletea chakula chake alichoagiza, na Frank aliamua amlipe kabisa hela yake ili baadaye aje kufuata tu vyombo vyake. Alinawa mikono na kuanza kula. Alikula na alimaliza, kisha alinawa tena mikono na kuweka vyombo sehemu ipasayo, na aliamua kupumzika ili chakula kishuke vizuri. Wakati yupo pale kwenye kochi, mara alianza kuwaza vitu vingi sana vya nyumbani alipohamia. Lakini kubwa zaidi aliwaza kile ambacho amekiona asubuhi wakati anatoka kuelekea kazini, alipomwona yule mzee mwenye nyumba akiwa uchi wa mnyama. Ila binadamu wengine bwana, hatuna hata aibu. Hasa nini hiki jamani? Au mzee ni mchawi nini yule jamani? Yaani kichwa changu kimechoka kuwaza sana aise. Mungu, nisaidie na mimi. Wakati yuko pale, mara alisikia mtu akiita, Frenki, Frenki. Ilikuwa ni sauti ya kike. Frenki alishtuka na kuanza kuangalia ni nani ambaye anamuita huyo. Alinyanyuka na kutoka mpaka nje na kuangalia huku na kule. Hakukuwa na mtu ambaye alimuona akiwa anamuita, ilibidi agune tu. Jamani, nani tena huyu ambaye ananiita? Au ni malaika jamani? Mbona sielewi? Alirudi zake kukaa tu pale alipokuwa amekaa mara ya kwanza, kwa kuwa hakuelewa nini kinaendelea. Mara alitoa simu yake na kuanza kuichezea kwa ajili ya kupoteza muda kwa kucheza gemu. Wakati yuko busy kucheza gemu, alihisi kama kuna mtu anamtekenya upande wa sikio lake. Alipapasa mkono aangalie ni nini, lakini hakuona kitu chochote kile kinachoendelea. Aliendelea tu kucheza gemu, mara alihisi tena hivyo hivyo mpaka alipoona kama kero na kuzungumza. Jamani, hiki nini kinachonitambaa alafu mimi sikioni mpaka nakasirika sasa. Alizungumza hivyo Frenki, na alipomaliza tu kuzungumza alisikia mtu akicheka na kuzungumza, na alikuwa ni mwanamke. Yaani Frenki, kumbe wewe ni mwoga hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyoingia hapa hukuniona jamani. Do, kweli una mawazo sana na sijui ni mawazo ya nini. Yaani kumbe ni wewe. Umeingia muda gani humu? Yaani nahangaika kuangalia ni nani ambaye ananiita, natoka mpaka nje kuangalia. Kumbe ni wewe. Do, umeniweza mama ntilie wewe si. Kumbe bwana, mambo yote yalikuwa akiendelea alikuwa akifanya mama ntilie. Mara kumuita kumtekenya sikioni, alikuwa ni huyo mama ambaye alikuwa amemuuzia chakula na alikuwa amefuata vyombo vyake. Baada ya kuona Frank yupo kwenye dimbi la mawazo, aliamua amchangamshe kwa njia hiyo. Frenki, vipi lakini? Mbona unaonekana ni mtu mwenye mawazo na upo tofauti kabisa na nilivyokuzoea? Mpaka nimeingia kabisa hapa na kuona uko sawa, unaongea mwenyewe. Au chakula changu hujakifurahia leo eti? Dada yule alimuuliza vile Frank, lakini Frank hakutaka kumwambia ukweli, maana hakutaka kila mtu ajue matatizo yake. Hivyo alichomjibu ni kumwambia kwamba amna dada yangu, chakula ni kizuri tena kitamu sana hatari. Alafu pili ni kwamba unajua sisi vijana Tuna mambo mengi sana. Huenda mapenzi dada yananisumbua. Kwa hiyo usijali kuhusu mimi sana. Frenki alimwambia hivyo yule mdada ambaye ni mama ntilie. Dada ya watu hakuwa na cha kusema, aliamua tu kumjibu na kumwambia, sawa, hakuna neno mteja wangu wa nguvu. Najua hunifichi kitu, ila kama hauko sawa, ni vyema tu rudi nyumbani ukapumzike, maana hata muda umeenda pia. Ni saa 12 jioni Frenki. Ni kweli nimechoka. Ngoja tu nikapumzike maana kesho si unajua tena ni weekend. Mwili nao umechoka, ngoja nijiandae kufunga tu dadangu. Basi Frenki na yule mdada waliagana na kila mmoja alifanya mambo yake. Yule mdada alienda kazini kwake na Frenki pia alianza taratibu za kufunga duka lake na mahesabu pia alipiga. Alipomaliza alizima taa za ndani ya duka na kulifunga na alimpigia simu dereva wa pikipiki aje amfuate. Aliamua kukaa kumsubiri huyo dereva ambaye alimleta asubuhi na alikuwa akipaki mitaa hiyo hiyo ya nyumbani kwao. Aliamua tu amsubirie mpaka atakapofika huyo dereva wa bodaboda. Ilipita masaa kadhaa ambayo Frenki alikuwa amekaa akimsubiri dereva aje amfuate na amrudishe nyumbani. Lakini ndani ya moyo wake Frenki aliwaza vingi sana. Mojawapo alikuwa akiwaza kwamba atakaporudi nyumbani hakujua atakutana na jambo gani jipya ambalo litamfanya akashindwa hata kulala. Na pia alitamani sana hata ahame katika nyumba ile na kuhamia kwingine kabisa. Lakini pia ilishindikana kwa sababu kodi aliyotoa ilikuwa ni ya miezi 6 na kawaida ile nyumba ya Mzee Nguzo ukitoa kodi umetoa, hakuna kumrudisha mpangaji. Na kama unataka kuhama ama wewe tu, lakini kodi usamee, au kama vipi basi ubaki uvumilie mpaka iishe kodi yako na ndipo uhame. Basi hakuwa na jinsi Frenki. Alivumilia. Alivumilia hivi hivyo mateso ya chumba kile. Wakati huko pale, mara dereva wa pikipiki alifika na kumchukua Frenki wakaondoka. Wakati wapo njiani, dereva wa pikipiki alimwongelesha Frenki. Oi bro, vipi? Mbona uko na mawazo sana? Lakini Frenki hakumjibu. Alionekana yuko mbali sana. Yaani sana. Mpaka dereva alimshangaa akaamua kumuita. Kaka, kaka vipi? Mbona nakuongelesha unisemeshi, yaani hunijibu lolote, kuna nini? Ndugu yangu, si unajua mambo nayoyapitia katika ile nyumba. Ile nyumba pale sio ya kitoto. Yaani hapa nawaza ninavyorudi hivi, naenda kutana na balaa gani huko sijui. Yaani sielewi mwisho wa matatizo ni nini mwenzio. Pole. Kwanza unajua, ngoja nikwambie kitu. Unapotafuta chumba ama nyumba, hebu angalia au uliza kwa majirani kwanza, na sio unakurupuka tu kulipia kodi. Haya sasa mimi sikufichi, yani huyo mzee ni mwanga vibaya mno. Na sasa hivi nasikia na chumba chake kiko kimoja ndo hatari. Yaani mtu hulali, ni mauzauza kibao. Mimi mule katika ile nyumba alipanga mwanangu sana fulani hivi. Yaani yeye alichoka. Ilifika kipindi alikuwa akiweka pesa zake zote zinabebwa. Hadi chakula chote anachopika kilikuwa kinaondoka. Na usiku sasa anaweza kulala hivi, anajikuta analala na mwanamke ambaye hajui anatokea wapi. Na alikuwa akifanya naye mpaka mapenzi. Yaani ile nyumba ni ya ajabu sana. Pia nahisi wewe ndiye ambaye umepanga kwenye hiko chumba. Pole sana ndugu yangu, pole. Lakini kikubwa sana ni kumwomba Mungu akusaidie, hakuna njia nyingine. Dereva yule wa bodaboda alimtia moyo sana Frenki. Kwa kila anachokipitia alimsisitiza sana asiache kumwomba Mungu. Sawa kaka, nashukuru sana. Basi ngoja nivumilie. Pia ngoja nione kitakachoendelea tu hapa. Basi waliendelea kuzungumza mambo mengi sana ya hapa na pale mpaka alipofika nyumbani kwa Frenki alipopanga. Frenki alishuka katika pikipiki, alimlipa bodaboda kisha alimuuliza kitu yule dereva. Hivi kaka, hapa wewe unakaa wapi? Kaka, hapa mimi nakaa mitaa hiyo ya chini tu hapo. Ukiulizia kwa mjomba Mjusi watakuonyesha haraka tu. Ukipata muda karibu nitembelee mwanangu, maana naona upo mpweke sana na hauna hata mwenyeji. We karibu tu kwangu, usijali besti. Frenki alifurahi sana kuambiwa vile kwa sababu alihisi kwamba amepata sehemu sahihi ya kukimbilia kama kukiwa na shida. Da, asante sana bro. Nahisi utanichoka bwana. Sasa nitakuwa nakuja kwako kila ninapopata shida. Na kuomba usinichoke mwaya. Dereva yule alimwangalia sana Frenki kisha alifurahi sana.
Dereva bodaboda alicheka kisha alizungumza. Usijali, kuwa na amani tu rafiki yangu. Wewe muda wowote karibu kwangu na ujisikie huru sana ukiwa kwangu, uhisi tu ni kama kwako. Ila kwako wewe ni kwa moto sana yani. Mpaka mimi mwenyewe naogopa eti jamani. Dereva wa bodaboda alizungumza vile na Frank aliamua kumjibu tu. No mjomba Mjusi, sio hivyo. Wewe kuwa na amani bwana. Kwangu ni kwako. Alafu mambo ya uoga tu yayo tu yaache. Wewe ndiye mwenyeji wangu sasa hivi. Na unatakiwa unipe nguvu nipambane, yani unipe moyo wa kupambana na haya mambo ya mauzauza. Yani leo ni siku ya pili. Lakini huwezi amini, naona kama ni mwezi ndugu yangu. Okay bro, usijali, wewe nenda kapumzike. Mimi ngoja na mimi nikapumzike, kesho tutakutana tena asubuhi, sawa bro? Sawa mjomba, hakuna shida. Kesho basi, mimi ngoja nikapumzike tu nikalale, maana nimechoka sana leo. Yaani hata mwili wangu unauma tu. Frenki alimwambia mjomba Mjusi hivyo kisha naye akajibu, sawa poa, usiku mwema bwana kwako besti yangu. Nashukuru sana bro Mjusi. Kwako pia sana mwanangu, usiku mwema. Waliagana hivyo kisha kila mmoja aliendelea na mambo yake. Frenki aliingia ndani, hakukuta hata mtu aliyekuwa nje kwa wakati ule. Alipita moja kwa moja mpaka katika chumba chake. Alifungua mlango na kuingia ndani. Aliwasha taa, hakukuwa na kitu chochote, maana aliwasha akawa anasikiliza na kuangalia kuna nini. Lakini hakukuta lolote lile ndani mule. Alishusha pumzi yake kwa nguvu kisha alivua begi ambalo alikuwa amelibeba mgongoni mwake na kuliweka katika sehemu yake. Alijitupa kitandani na kulala. Siku hiyo cha ajabu sana ni kwamba katika chumba kile hakukuwa na kitu chochote cha ajabu na cha kutisha. Alilala sana na muda ulienda sana. Ilikuwa kama saa 7 usiku toka arudi saa 1. Alifikia kulala tu mpaka alipokuja kushtuka hiyo saa 7. Alishangaa sana kwa nini amelala vile. Alitoka kitandani na kwenda mpaka alipoweka simu yake. Alichukua na kuiwasha na kuangalia saa, alikuta ni saa 7 za usiku. Aliguna. Aliguna kisha alirudi tu kuendelea kulala. Alipojilaza kidogo tu usingizi na huo alilala fofofo. Hatimaye asubuhi ilifika na muda ulienda sana mpaka alipokuja kushtuka Frenki alikuta muda umeenda sana na alizungumza kwa nguvu. Mungu wangu, mbona leo nimelala hivi jamani? Saa 5 saa hizi. Do. Mbona wamenikomesha sana ise? Sasa mimi nalalaje hivi mpaka saa hizi jamani? E Mungu. Hebu nionyeshe kitu hapa kama hakupo sawa kwa ile. Naomba unionyeshe Mungu wangu. Alizungumza hivyo Frenki kisha alibaki akiwa amekaa tu kitandani kwake huku akiwaza hili moyoni. Yaani usiku wangu ulikuwa mzuri sana. Lakini ndo amenipa usingizi wa kupitiliza jamani mpaka sasa jamani. Mbona binadamu wabaya hivyo kiasi cha kwamba hawana hata huruma na binadamu wenzao? Ila hapa kutakuwa na kamchezo tu kanaendelea, sio bure. Frenki alizungumza hivyo moyoni mwake. Aliamua atoke pale kitandani na kuelekea kwenye begi lake la kazini na kuangalia kama lipo salama. Alikagua na kuona hamna kitu ambacho kimepungua. Maana yeye Frenki alihisi labda wezi huenda wameingia na wamempulizia dawa ya usingizi na akapitiwa moja kwa moja na kulala mpaka muda ule. Alihisi hivyo. Alitoka pale na kwenda zake nje, ili anatoka tu nje ya chumba chake anakutana na ule mdada wa baba mwenye nyumba akiwa anapika. Frenki alipomuona alifurahi sana, kwani kuna siku alizungumza mambo yao ya kiroho, yani kuhusu kumjua Mungu na kuwa na imani. Na pia alimuulizia kama ana Biblia na kama wana maji ya baraka. Hivyo Frenki alipomuona alimfurahia sana, alimfuata mpaka pale alipokuwa amekaa akamsalimia. Dada, habari yako? Frenki alimsalimia dada yule na aliitikia. Salama kaka, za siku mbili tatu hizi. Nzuri. Naona ulikuwa huonekani, yani mpaka nilihisi labda umesafiri. Hamna, mimi huwa nashindaga sana kanisani. Kwa hiyo mara nyingi kurudi hapa ni usiku sana, au muda mwingine kuna kuwa na mkesha, huwa nashindaga huko huko na kukesha. Hapa nakuwa narudi mchana kabisa, kama leo hii nimerudi muda huu. Yule dada alimwambia vile Frenki, maana Frenki alihisi labda yule dada atakuwa amesafiri. Lakini kumbe mwenzie alikuwa anashinda kanisani kwenye maombezi. Frenki aliendelea kuzungumza na yule dada. Oh, kumbe mimi sikujua kwamba unashindaga kanisani. Sikujua kabisa kama unashinda kanisani. Maana kwa hapa Hakuna hata mtu wa kumuuliza kuhusu wewe. Yaani hata sijui. Na sijaona hata wa kumuuliza kuhusu wewe. Na ukiangalia baba yako da. Ukija kuangalia wapangaji wenzangu na wao wote yani hawafai hata kuuliza kuhusu wewe. Maana ningewaulizia kuhusu wewe wangenihisi vibaya kwamba kwa nini nakuulizia wewe. Jamani kaka, najua unamwogopa baba. Najua hao wapangaji wenzako unaogopa jamani kweli. Usiwe hivyo bana, sawa? Wewe waulize tu, mbona mimi wananiheshimu na wanajua kwa nini unaniuliza. Kwa hiyo asingeshangaa hata kidogo yani, kabisa. Wewe kuwa na amani nao tu, sawa? Sawa dada. Sasa vipi kuhusu yale ambayo tumeongea siku ile kuhusu maji ya baraka na vitabu vya dini? Sijui unakumbuka? Ah, nakumbuka, hata usijali. Ngoja basi nikakuchukulia Biblia wewe unasoma. Ila maji nitakuletea kesho, sawa? Sawa dada, nitashukuru sana kwa kuwa umenisaidia kwa hilo. Mimi nasubiria hapa. Dada yule aliingia ndani, alimwacha Frenki pale nje. Kipindi Frenki yupo pale nje, mara alitokea ule mzee Nguzo akiwa anamwangalia sana Frenki. Mpaka Frenki alijisikia vibaya sana. Mzee yule alimfuata pale aliposimama Frenki na kumwongelesha. Unafanya nini hapa mlangoni kwangu kijana? Ulikuwa unaongea na binti yangu, unamtongoza si ndio? Nijibu kijana, nijibu. Unamtongoza binti yangu? Mzee Nguzo aliongea vile kwa sauti ya ukali, tena akiwa amemtolea macho Frenki. Naye akamjibu, hivi mzee, unajua nakuheshimu sana kama mzazi wangu. Zile fujo zako na vimbwanga vyako unavyonifanyia chumbani usiku, nimechoka. Na ndio maana niko hapa. We mzee wewe. Yaani we mzee ni mwanga. Yaani viumbe vya wenzangu wote walale tena kwa raha tu. Mimi peke yangu ndo nihangaike usiku? Hapana. Namsubiri mwanao aje anipe ushauri kuhusu wewe. Frenki alimwambia vile mzee yule bila ya kumwogopa. Yule mzee alishtuka sana kusikia kwamba Frenki anasubiri ushauri kutoka kwa binti yake. Mzee Nguzo ilibidi amvute mkono Frenki atoke pale wakaongelee pembeni kwanza. Alimvuta mpaka pembeni Frenki akazungumza. Hivi wewe mzee una nini wewe? Kwani pale nimekufuata wewe au? Si nimemfuata mwanao? Tena sitaki mazoea, sawa? Sitaki kabisa, sipendi. Elewa hilo mzee Nguzo. Wewe kinachokuuma nini mimi kumfuata mwanao? Eh? Ni kipi kinachokuumiza wewe? Frenki alimwambia hivyo mzee Nguzo kwa ukali sana. Mzee huyu alizungumza. Hivi kijana, unanitakia nini na binti yangu? Unataka nione mimi ni mchawi, si ndio? Ungetaka ushauri ungekuja kwangu na sio kwenda kwake. Huko unataka uniharibie nione kama mimi ndiye mchawi, ndiye ambaye nafanya wapangaji wasikae kwenye kile chumba. Pia utasababisha ugomvi mkubwa sana. Maana kile chumba kina historia ndefu sana. Na kuomba uondoke hapa Frenki, mpangaji wangu. Oh. Kumbe na wewe unaona kero mimi kuwepo hapa, si ndio? Basi na mimi naona kero na karaa katika kile chumba. Naona kero sana. Mara nilale na mtoto mchanga, mara hiki, mara kile, vyote vyangu mimi. Yaani naona usiku ni mchungu. Na unakumbuka kuna siku nimekutana na kitu cha ajabu chumbani kwangu, ukaniambiaje? Eti mbona ni kitu cha kawaida kukutana na vibwengo? Kukutana na watu wa ajabu ajabu ni kitu cha kawaida? Hapana. Kwa mimi kwangu sio kawaida mzee, utanisamehe. Maana nimechoka sana. Na nina siku tatu tu kwako, lakini kwangu naona kama miaka 10. Halafu wewe hujali wala nini? Kodi yangu umechukua na haurudishi. Ila kwangu baba utarudisha tu. Yaani kama hautobadilika, mtaa mzima huu watajua, mpaka msikitini watajua kwamba wewe ni mchawi. Ngoja tu. Nakwambia subiri mzee. Frenki alimaliza kwa kuzungumza vile. Mara mzee yule akamuita. Kijana, kijana, naomba nisikilize. Naomba nisikilize basi kwanza. Nataka kukuambia kitu. Kitu gani iko? Niambie, kitu gani ambacho utaniambia mimi nikakuelewa? Eti niambie. Niambie kama hutaki mimi niende kwa mwanao. Naomba uniambie ni kitu gani ambacho mimi nitakusikiliza nikuelewe mzee. Kijana, usimwambie mwanangu hiki kitu nitakachokuambia.
Naomba nihakikishie hilo kwanza kabla sijakueleza. Mzee Nguzo, niamini siwezi sema. Mzee Nguzo alianza kumpa Frenki mkasa wa chumba kile anachokaa yeye. Frenki mwanangu, unajua mimi nilikuwa na mke na watoto watatu. Na maisha yangu ya zamani ni tofauti na ya sasa. Kwa maana zamani nilikuwa ni maskini wa kutupwa sana. Hata hela ya kula ilikuwa ikinishinda kwa ajili ya kulisha familia. Hata watoto wangu hawakusoma. Zaidi ya huyu ambaye unamuona hapa, ambaye ni binti wangu wa mwisho, ambaye yeye ameokoka kutokana na maisha yangu na familia kuwa magumu. Ilinibidi niende kwa mganga ambako nilipewa masharti ya kwamba natakiwa nitenge chumba cha nyumbani kwangu kimoja, nimweke paka peke yake awe anakaa humo, na niwe na mpaka kila siku kitu chenye damu, na nikichinjie mule mule ndani ya chumba. Na kingine alisema kwamba ikitokea yule paka akiwa ametoka nje, basi wa kwanza kuiteketeza ni familia yako, hatojali nani wala nani. Yeyote yule ambaye atakuwa ni familia yangu atateketezwa. Akanambia niwe makini sana na hiki kiumbe ambacho ninachokupa hapa. Basi mwanangu Frenki, sikuwa na jinsi. Nilimchukua ule paka na kuondoka naye mpaka nyumbani kwangu na kumpeleka yule paka katika chumba hiko ambacho unakaa wewe. Nilikaa kama siku mbili, nilianza kuziona pesa kwa wingi sana. Lakini mwanangu, unajua vitu hivi vya ushirikina vina mwisho. Sijui yule paka alitokaje tokaje mule ndani. Kweli alienda kuiteketeza familia yangu ambaye ni mke wangu na watoto wangu wawili. Huyu wa mwisho hakuwepo nyumbani, hata mimi pia sikuwepo nyumbani. Natoka hapo pesa zote zilidondoka chini. Mimi hiki chumba nilikisafisha na kuanza kupangisha. Wamekaa watu kama watatu humo. Wote wanapatwa na mauzauza tu, hivyo hivyo. Yaani ninajuta sana mpaka leo hii. Na kila mtu ananiona mimi ni mchawi. Na ndio maana ile siku ulipokutana na ule paka nilikwambia vile. Samahani sana mpangaji wangu. Na kuomba kabisa usimwambie mwanangu, na kuomba sana. Frenki alisikitika sana kusikia hizo taarifa. Usijali mzee, kikubwa tuangalie nini la kufanya hapa ili haya mambo yaishe kabisa mzee wangu. Frenki anamaliza kuongea, mara ilisikika sauti ikizungumza. Kumbe ni kweli wewe ndio chanzo cha mama yangu na wadogo zangu kufariki eti? Kumbe baba. Mzee Nguzo baada ya kusikia sauti ya binti yake akiwa anaongea, ilibidi amfuate na kuanza kumwomba msamaha huku akizungumza. Mwanangu, nisamehe sana baba yako, kwani hata mimi inaniuma sana. Inaniuma sana kwa kitendo ambacho nimekifanya. Naumia sana kwa kuipoteza familia yangu. Naomba unisamehe sana mwanangu. Mzee Nguzo alizungumza vile. Pia Frank alimsihi sana binti yake Nguzo amsamehe babake, kwani naye ni binadamu na anapaswa kusamehewa. Mzee Nguzo alilia kwa uchungu sana kuonyesha ni jinsi gani anaumia na kitu ambacho amekifanya. Alipiga mpaka magoti Mzee Nguzo kwa kuomba msamaha kwa mwanae. Alihamia mpaka kwa Frenki kwa magoti huku akimwomba msamaha kwa yote ambayo ameyafanya. Lakini Frenki alikuwa muungwana sana, yeye alimsamehe mzee yule. Na kazi ilikuwa imebakia ilikuwa ni kwa mwanae ambaye alikuwa akilia sana kwa yale ambayo ameyasikia kwa baba yake akimsimulia Frenki. Mtoto wa mzee Nguzo alizungumza. Baba, kwa haya yote uliyoyafanya umepata faida gani? Ona sasa, kwa uchawi wako na tamaa zako za mali umeenda kwa mganga na kumfanya mama na kaka zangu pia wamefariki. Huoni kama ni dhambi baba? Na bado hapo hapo wapangaji wangapi wameondoka kwenye kile chumba kwa ajili ya kushinda kuendesha masharti yako na kutokuwapa amani wapangaji. Mpaka sasa wanakiona iko chumba ni kama chumba cha ajabu baba. Chumba chenye mauzauza kibao baba. Badilika baba, nakwambia badilika. Na pia naomba ukatubu dhambi zako hizo. Na iko chumba naomba nikamuite tu mchungaji akiombee, ili kaka watu waishi kwa amani.
Sawa, mimi nimekusamehe babangu na nakupenda sana, lakini naomba hayo niliyokuambia uyazingatie baba. Mzee Nguzo alimshukuru sana mwanae na walikumbatiana. Walipomaliza walimfuata mchungaji na kuja kuombea nyumba nzima na kwenye kile chumba. Kila kitu kilifanywa kwa upako na kuhakikisha kwamba hakuna kitakachotokea tena. Upako ulifanyika pale, maombezi makubwa sana yalifanyika. Na alipomaliza kuombea alimwombea mzee Nguzo. Na Frenki pia aliungana na ile familia kwenye maombi. Na kuanzia siku hiyo Frenki aliishi kwa raha, hakukuwa na kitu chochote kibaya. Frenki alijikuta akizungumza kitu kimoja tu: usiamini nyumba ya mtu bila ya kuichunguza undani wa nyumba hiyo. Katika simulizi hii kuna mafunzo mengi tu msikilizaji, ila mojawapo ni kwa watu wenye nyumba. Mnatakiwa kama mnajua nyumba yako ni ya kufanyia biashara, yani kupangisha, jaribu kubalance mambo yako. Kama ni mshirikina basi haifai kwamba ukawakosesha wapangaji raha. Hata wewe mwenyewe unajaribia kwamba biashara inakuwa haiendi vizuri. Na sio kila nyumba ambayo unaiona msikilizaji inapangishwa basi na unaenda kupanga tu. Utalia sana. Ni vyema kuwa na ukaribu na watu wanaoshiriki ama wanaozunguka nyumba hiyo, kuweza kujua background, historia kamili ya nyumba na chimbuko lake. Ni mimi msimulizi wako nyuma ya mic, Beatrice Mshana. Nimekuletea mkasa huu ambao ameupitia kijana wetu anayejulikana kama Frenki. Mtunzi na mwandishi wa simulizi hii ni Maria Patrick. Anapatikana kwa nambari 073016446. Mimi nimejifunza baadhi ya vitu, sijui kwako msikilizaji. Kama nao umejifunza, dondosha komenti yako hapo chini. Niwatakie usikivu mwema wa simulizi nyingine nyingi na nzuri kutoka hapa Simulizi Mix Channel. Asanteni na kwaherini.